Mangapi unayaona lakini hayajatimia mpaka leo? Miaka 10 ishaisha. Mangapi unayaona hayajatendeka mpaka leo? Ni kwa sababu wewe unachukulia easy, kwamba baada ya kuona unabweteka, baada ya kuona. Na wakati mwingine watu wanaona na wanasahau. Watu wamepewa maono kibao na Mungu, mandoto kibao na Mungu, na wamesahau. Lazima uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unabii uliotangulia kwa ajili yako au uliotajwa kwa ajili yako unaweza kuzalisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unazalisha vita vya kiroho. Unazalisha vita. Shetani anataka watu wote wawe maskini. Anataka wale tu wanamtumikia yeye kwa njia za kichawi na kumpa kafara za damu za watu na maisha yao ndio awafanikisha, lakini sio kanisa. Kwa hiyo cha kwanza, unabii uliotangulia unaleta vita kama vita ya Herode na Yesu. Jambo la pili, shetani atafanya mbinu za kila namna amdhoofishe mtu aliye na unabii uliotangulia kwa ajili yake ili amuingize kwenye dhambi, kwa sababu hapo ndio maana anaweza kukukamata. Kwa hiyo ukikuta majaribu yanakufuata, tamaa za mwili kupita kawaida, kaa jiulize, kwa nini hali hii inanitokea sana mwaka huu, haijatokea mwaka jana? Kwa nini mwaka juzi nimeishi kwa utulivu? Kwa nini mwaka huu mwili unaniwaka? Tena wengine ni watu wazima, ni wamama, mwili unamuwaka kupita kawaida. Hajiulize hata maswali. Kumbe shetani anataka kukusukuma akuingize kwenye zinaa, akutoboe macho kama vile Samson. Kwa hiyo ukiona nyakati za namna hiyo, unayechukua hatua kwa haraka. Jua kabisa hapa natafutwa ili yale ambayo nayaona katika roho yasitimie. Unaingia kwenye mfungo, unaanza mikesha binafsi. Kama umeolewa, unamwambia mume wako kwamba naona kuna vitu vinakunisukuma kwenye dhambi, nisaidie kuomba. Yeye amelala saa 8, wewe unaamka unaomba. Yeye yuko kazini, wewe unakesha. Unamtafuta Mungu kwa bidii, utashangaa kile kitu ghafla kinakuachia, unabaki ukiwa huru. Namkumbuka kaka mmoja alikuwa mwaminifu sana. Wakati Mungu sasa amemfikisha kwenye ukingo wa kufanikiwa, alitokea dada mmoja akaanza kumsemesha semesha, wala dada sio mzuri, wala dada hana sifa yoyote, kwanza ana mitoto wa kawaida, hana uzuri wowote. Yule kaka akawa karibu na yule dada. Ghafla kila akiwa karibu naye anawaza usherati na zinaa. Na yule dada akagundua, akaanza kumchombeza chombeza, chupu chupu. Aliwahi kuzungumza na mimi, nikamwambia rafiki, ndio unaenda na maji. Hasa ni mchungaji, nikiamka asubuhi naweza kumpigia simu tu niongee naye, sijui ninachoongea naye. Na shetani akishamleta mtu namna hiyo, anamwekea uvuvio maalum. Kama ni kijana wa kiume, ukimuona tu na nguvu za kiume zinastuka. Kama wewe ni mdada, ukimwona kijana anasikia matiti yake yanakutikisika tu, unatamani ayashike. Unatafutwa ili unabii ulioko juu yako wa mema usitimie.
Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Hapo ndipo pa kuinuka. Nikamwambia kaka, kata kwanza mawasiliano. Akikupigia simu usipokee. Hasa mchungaji, haiwezekani, yani nikiona simu yake naona nimeona simu ya mtu mwema. Naambia sikiliza, akipiga simu ishike simu, kemea kwa jina la Yesu. Leo hii amekuja kunishukuru akasema, mchungaji, yani siku hizi naweza nikakaa muda mrefu bila yule dada kunipigia, wala naye mwenyewe anipigii, kaachana na mimi complete.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama asingewahi, mataifa yako angezama. Angejikuta akashaingia kwenye zinaa, alafu anashangaa nimeingiaje mahali ambapo hata sio pa kuingia. Yaani anachanganyikiwa, anavurugikiwa. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani alipomkamata Samson akaharibu unabii wote ambao Mungu alikusudia kuhusu Samson. Angetawala zaidi ya miaka aliyotawala. Leo tuna Wakristo ambao Mungu ana unabii kwa ajili yao na unabii ushatolewa kwa ajili yao, na shetani anasumbuka, lakini hawajui jinsi ya kupambana. Kwa hiyo jambo la kwanza, upo vitani. Jambo la pili, unasukuma kwenye mtego. Kwa hiyo lazima wewe Upambane. Unachohitaji ni nini? Yesu alisema kesheni muombe. Uwe macho Mkristo. Kesha peke yako, omba. Funga kijana. Usitafute maratiba ya kanisani, uwe na ratiba zako. Herode atashindwa kwa jina la Yesu. Nasema Herode ataanguka kwa jina la Yesu. Biblia inasema silaha zetu katika Mungu zinaweza hata kuangusha ngome. Ngome za kule kasri ya Herode zilianguka. Matokeo yake Herode akaendelea na mfadhaiko wake, Yesu akaendelea na huduma mpaka ukombozi ukatokea. Nataka nizungumze na mtu aliyeko hapa. Kama hujamwamini Yesu, mwamini Yesu. Na kama umemwamini Yesu, wewe una kitu juu yako. Kile kitu ndicho kinachomfanya shetani akuogope. Kile kitu ndio kilichofanya Herode atikisike. Sasa usimwache Herode huru. Zidi kumsukumia nguvu, kwa sababu hautakimbia. Kwa sababu shetani hakutafuti kwa njia hii. Ana njia nyingine anakutafuta. Alivyotafuta Yusufu sio kutafuta Yesu. Yesu na Musa ni kama njia zao za kutafuta zilikuwa sawa, lakini Yusufu atafuta kwa njia nyingine, Nehemia kwa njia nyingine. Unachohitaji ni kumwambia Yesu, kama vile ambavyo wewe ulishinda na mimi nataka ushinde. Kama vile Herode alikuogopa, watu wako watakuogopa. Nasema maadui zako watakuogopa. Nasema maadui zako watakuogopa. Wewe hautawaogopa wao, wao watakuogopa wewe kwa jina la Yesu. Sio unamuona adui unabadilisha njia, pita hapo, atakimbia katika jina la Yesu. Nasema atakimbia katika jina la Yesu. Tunataka tuiachie hii nguvu leo katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika familia zetu na hata kijijini kwenu. Maana Yerusalemu na Bethlehemu zilikuwa mbali, lakini Yerusalemu ilitikiswa. Leo natikisa kijiji chako kwa jina la Yesu. Tikisa kijiji chako kwa jina la Yesu. Utakaposimama kuomba, unasema kila madhabahu za huko kijijini zinakwenda kuanguka. Kila anayemlenga mtoto wangu, anayemlenga mke wangu, anayemlenga mdogo wangu, anayemlenga yoyote hatampata kwa jina la Yesu. Utaomba? Nasema utaomba pale uliposimama. Pale uliposimama. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota nguru. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahi ya roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, Wewe, jinsi wewe ulivyo. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo mpeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu jinsi wewe ulivyo, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi unichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu jinsi wewe ulivyo, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Hebu nataka uje mbele za Bwana, mwambie Mungu nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa ajili ya unabii kwa ajili yangu, unabii uliotangulia kwa ajili yako. Bwana amekupa unabii wa aina nyingi ambao unamfanya Herode atikisike, Yerusalemu itikisike. Mwambie Bwana siku ya leo, kila jambo ulioniahidia Bwana ambalo ni jema, ambalo ni zuri, e Bwana litimize kwa jina la Yesu. E Bwana litimize kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo ya kwamba kuna unabii, ya kwamba kuna maono, ya kwamba kuna mafunuo ambayo Mungu alishakufunulia. Bwana alishakuonyesha katika ndoto. Bwana alishakuonyesha katika ndoto juu ya yale mafanikio yanayokuja, juu ya ile baraka zinazokuja, juu ya ile fedha zinazokuja. Umeshaziona na sasa usinyamaze. Lazimisha katika maombi utimilifu wake. Lazimisha katika maombi utimilifu wake. Herode aliposikia juu ya unabii uliomtaja Yesu kwamba anatawala, akatafuta kumuua ili kwamba asitawale. Wachawi wanapojua, mashetani wanapojua, watu wasiokupenda wanapojua juu ya mafanikio yako, juu ya ndoto zako, juu ya mipango yako, wanatafuta namna ya kuharibu hiyo mipango, ya kuharibu hiyo mipango. Ndugu zake Yusufu walitafuta kuharibu juu ya zile ndoto alizokuwa nazo, walitafuta kuharibu juu ya mipango aliyokuwa nayo. Wakati Musa amezaliwa, Farao akatafuta kuharibu watoto wa kiume kwa sababu kulikuwa na Musa. Nisikilize siku ya leo, nisikilize siku ya leo, kuna kitu Mungu anakusudia juu yako. Ndio maana Herode anakuja juu, ndio maana Farao anakuja juu, ndio maana ndugu zako anakuja juu. Herode alikasirika juu ya Yesu, alifadhaika juu ya Yesu kwa sababu ya kile alichobeba. Mashetani anajua, majini anajua, mapepo yanajua kile ulichobeba. Ndio maana anashindana na wewe. Mwambie Bwana akupe neema, mwambie Kristo akupe neema. Umshike Yesu kikamilifu, uombe kikamilifu, umaanishe, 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 na Bwana atakupa kushinda. Bwana atakupa kushinda. Hao watu wabaya hawatakudhuru, hao watu wabaya hawatakudhuru. Mungu atasema na wewe wakati wa kuondoka kati yao, wakati wa kuwapinga, wakati wa kuwakemea. Mungu anasema na wewe, na ninajua itatimia.
Itatimia, najua itatimia. Kuna unabii juu yako, kuna unabii juu yako, kuna unabii juu yako. Ndio maana kuna vita juu yako, lakini utashinda, lakini utashinda kwa jina la Yesu nimeomba. Piga kelele, sema amina tena, amina tena. Herode atafadhaika, Yerusalemu itafadhaika, na wewe utapata upenyo kwa jina la Yesu. Utapata mafanikio kwa jina la Yesu. Utapata baraka kwa jina la Yesu. Wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, kama hujampokea Yesu, mpokee Yesu leo. Mwamini Yesu leo. Mkubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Na kama uko tayari kwa hilo, niko tayari kukuongoza sala maalum. Na kama uko hapa katikati yetu na wewe unasema nataka nimpokee Yesu, wewe pia utafuata maombi haya. Yesu atakuwa Bwana juu yako. Yesu atakuwa Mwokozi juu yako. Yesu ataongoza maisha yako. Na vita yote unayopitia utashinda kama alivyoshinda kwa jina la Yesu. Kama uko tayari, sema pamoja nami maneno haya: E Bwana Yesu, ninatubu leo kutoka moyoni mwangu, ninakupokea Yesu, ninakukaribisha Yesu, unisamehe na ukae juu ya maisha yangu. Asante kwa msamaha, maana ulizaliwa kwa ajili ya wokovu wangu, na sasa najua umeniokoa, umenisamehe, umenitakasa. Wewe uwe Bwana, uwe Mwokozi kwenye maisha yangu. Asante kwa wokovu huu, kwa jina la Yesu sema amina, sema amina. Mahali kokote uliko, ulipofuata maombi haya, umesamehewa, umempokea Yesu. Kwa hiyo sasa wewe ni hatari kwa Herode, wewe ni hatari kwa mapepo, wewe ni hatari kwa majini. Haijalishi kwamba umempokea Yesu leo, utakapoomba utajibiwa. Ukikemea mapepo yatatoka, ukikemea majini yataondoka, ukikemea magonjwa yataondoka. Wewe sasa ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako. Unaweza kuweka mkono wako mmoja juu na mwingine kifuani ili tuombe, na Bwana atadhihirisha neno lake siku ya leo. Mungu, asante kwa ajili ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu. Asante kwa sababu hapa Zanzibar tumeadhimisha ya kwamba amezaliwa Mwokozi katika Bethlehemu ya Uyahudi, ambaye alikutana na vita akiwa mtoto, lakini vita ile ilitokana na unabii uliotajwa na Isaya, ilitokana na unabii uliotajwa na Musa, unabii uliotangulia ukamfanya Herode atafute kujua. Watu wako wamenisikia leo, na kuna nabii zimetangulia kwa ajili yao. Umesema katika neno lako, watakuwa vichwa, watakuwa mkia, watakuwa juu, watakuwa chini. Umesema katika neno lako, wafanikiwe katika mambo yote. Umesema katika neno lako, wakikuita wewe utaitika. Kwa sababu ya unabii huo na zile nabii zingine wanazosikia kwenye maandiko, wanazosikia katika mahubiri, wanaziona katika ndoto, wanaziona katika maono, shetani anayasakama maisha yao. Ninaomba siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, Herode hatakupata kwa jina la Yesu. Herode hatakupata kwa jina la Yesu. Kila ambacho Herode anakipanga kinasambaratika, kinasambaratika, kinasambaratika. Utakuwa na upenyo kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayokufuata na yakemea, magonjwa katika mwili wako na yakemea, na yaamrisha yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu. Aina ya nguvu za kichawi, aina ya nguvu za giza, aina ya nguvu za kishetani ambazo zinafuata maisha yako, mapepo, majini, mashetani, na yaamrisha ya kutoke kwa jina la Yesu, na yaamrisha ya kutoke kwa jina la Yesu, na yaamrisha ya kutoke kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo, tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa damu ya Yesu hawana nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Mamlaka hii ing'oe kila nguvu za giza juu yako. Mamlaka ing'oe kila mapepo maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila masikini maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila huzuni maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila ugonjwa maishani mwako. Mamlaka ing'oe kila udhaifu maishani mwako. Nang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina La Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Mapingu yote yaliyokufunga katika biashara, yaliyokufunga katika ndoa, yakatike kwa jina la Yesu. Yakatike kwa jina la Yesu. Waliokushika kama Herode wakuachilie kwa jina la Yesu. Waliokushika kichawi wakuachilie. Waliokushika kimapepo wakuachilie. Waliokushika kwa matamshi yao, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Uko huru leo. Uko huru leo. Na utaendelea kuwa huru kwa jina la Yesu. Baraka ya Bwana ikujie. Baraka ya mafanikio ikujie. Baraka ya upenyo ikujie. Baraka ya ndoa ikujie. Baraka za amani zikujie. Baraka za uponyaji zikujie. Baraka ya ulinzi zikujie. Baraka zitajirishayo zikujie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Umepokea? Nasema umepokea. Amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli ni Mungu pamoja nasi, kweli ni Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli, amezaliwa Imanueli, tumepewa ni mwanamume. Kweli Mungu pamoja nasi, kweli Mungu pamoja nasi. Amezaliwa Imanueli. Amen. Mwambie jirani yako amezaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tumepewa mwanamume, kweli ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Naamini tutakutana tena kabla ya kumaliza mwaka huu ili kuendelea kusikia kutoka kwa Bwana. Amina.
Amen.
Kwa jirani yako mwambie heri ya Christmas na heri ya mwaka.
Heri ya Christmas.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu na Bwana watangulie.
Amen.